Jinsi ya kulima pilipili mwendokasi. Hatua ya kwanza, andaa mbegu. Hatua ya pili, tengeneza kitalu. Hatua ya tatu, weka mbolea ya kuku kitaluni, kisha changanya vizuri na udongo. Hatua ya nne, chora mistari kwenye kitalu chako yenye kina cha nusu inchi kwa kila mstari, na umbali kati ya mstari mmoja hadi mwingine acha nafasi ya sentimita 5. Hatua ya tano, weka mbegu kwenye mistari uliochora kitaluni hapo. Hatua ya sita, funika mbegu kwa kuweka udongo mwembamba sana, maana ukiweka udongo mwingi mbegu hazitoota. Hatua ya saba, weka majani au nyasi juu ya kitalu chako, kisha mwagilia maji ya kutosha. Kila siku mwagilia maji asubuhi na jioni. Zingatia kufanya uhakiki wa kuweka maji ya kutosha. Zikifika siku 7, anza kunyanyua nyasi na kuangalia kama mbegu zimeanza kuota. Ukikuta bado hazijaota, rudishia nyasi. Na ukikuta zimeanza kuota, toa nyasi kisha tengeneza kichanja na uziweke nyasi hizo juu ya kichanja ulichotengeneza ili kuzikinga mbegu zako na jua kali. Ukiona miche inakatwa na wadudu, nenda duka la kilimo, nunua sumu ya kuua wadudu pamoja na dawa ya ukungu. Changanya dawa zote kwa kufata maelekezo ya kila dawa, kisha pulizia miche yako yote kitaluni hapo. Utaendelea na utaratibu wa kupiga dawa kila baada ya siku 7. Miche ikifikisha siku 15 toka siku iliyoanza kuota, weka mbolea ya dukani ya NPK au ya Lawina au mbolea yoyote ile jamii ya NPK. Weka mbolea kidogo kwenye kila nafasi ya sentimita 5 ulizoziacha mwanzo wakati wa kumwaga mbegu zako kitaluni. Miche ikifikisha siku 30 kitaluni, inatakiwa kuhamishiwa shambani. Kumbuka, mbegu huchukua siku 7 hadi 14 kuota, na ikizidi hapo haitoota tena. Mtazamaji, kama umependezwa na makala hii na ulikuwa hujawahi kusubscribe, basi naomba bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha share video hii kwa marafiki zako na wao wajifunze kitu. MFP, lima kisasa, ujikomboe kimaisha.